Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maswali yanazidi kuwa mengi kwa Sabra kwa sababu ameweza kutoa nafasi kwamba watu waweze kumuuliza chochote ambacho wanadhani kwamba ni kitu sahihi ambacho Sabra anapaswa kukijibu.
Kweli.
Na kweli watu wametiririka maswali mengi sana kutokana na interview ambayo Queen DARLEEN alifanya. So watu wengi pia wanataka kusikia kwa upande wa pili ili story wa balance.
Yeah, kweli.
Unajua story manake inakuwa haijabalance kama haujapata taarifa kwa upande wa pili.
Haija balance kutoka kwenye upande wa pili kabisa.
Ni kwamba bwana upande wa pili wanasemaje? Upande wa kwanza sawa, Queen DARLEEN ameshaonesha kwamba yule ni muovu, ana matendo mabovu na nini.
Queen alishasema, ameshaongea vitu vyake.
So tunataka pia tusikie na kwa Sabra. So Sabra ametoa ruksa kuweza kuulizwa chochote ambacho mashabiki wanataka kufahamu kutoka kwake.
Kweli.
Huyu hapa anauliza kwamba are you still together with your husband? Akasema yani nasemaje? Nikiachwa mtapata taarifa, ila mpaka sasa afe ni mzike, nife mzike, pambe.
Nife anizike pambe tu. Ah, hiyo ni Sabra Sablanka.
Unajua ukipata mwanamke wa hivi kwamba nife nikuzike, ufe unizike,
Bonge la mwanamke huyo. Eh?
Hatari.
Yaani mwanamke Sabra afu anakuambia kwamba la ya mwanaume la ukiwenza mwe wanne.
Anasema raha ya mwanaume muwe mabibi wanne.
Eh? Wanne. Mbona pambe tu alafu yani hata kama
Kwa sababu kumbe anambembelezaga sana Isiaka, oh, wanawake wengine wawili.
Kama vipi ongeza kwa sababu hapa sijaona.
Unajua yeye si ndo wa kwanza.
Alafu anasema kwamba kikubwa yeye ni kutambulika kwa mume wake.
Inatosha.
Mume wake akishamtambua kwamba hapo ni mke wangu, tosha. Wengine hata chakale ni dhahabu.
Alafu anasema chakare ya. Huyu mwingine anasema kwamba nasikia Mungu kajibu, yani una mimba. Akasema bado jamani, ikiwa tayari nitawaonesha. Akaweka kimoja fulani cha kulia na kuomba dua
Okay. Kwa mambo bado ataonyesha.
kwamba ikiwa tayari. Dada anapenda mitandao.
Yes, kwa manake kamimba tu hata anaweza karekodi ka video mtoto akiwa anacheza cheza tumboni hivi anachukua video afu anaposti.
Kaswahili aka.
Tayari maombi yamejibu.
Huyu mwingine anasema kwamba kwa nini unanenepa kwa kasi hivyo? Akasema raha zako wifi yangu kipenzi, punguza, unanipa raha sana. Kwamba ananenepa kwa sababu ya raha zako wifi yangu.
Raha zake. Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba kwa nini unapenda kunitesa? Akasema kwamba kwa sababu unanipenda mpaka najua hilo ndo kosa lako aisee, wifi yangu kipenzi, mimi nakupenda sana. Au ni mawifi kwa kaka au kwa Isaka?
Atakuwa kwa kwenda kwa kaka zake au
Kwa kaka zake. Kwa sasa kwamba sasa kama mko wote si akupe akaunti yako, kwa sababu inasemekana kwamba hii akaunti mtu ambaye anairan ni Isiaka.
Ile ni Isiaka, okay?
Sasa huyu hapa anamwambia kwamba kama mko wote sakupa akaunti yako. Akasema labda atanipa hii Disemba, maana nimemaliza ubedrest wangu, ila mume wangu ana wivu, mume wangu peke yangu. Sasa huyu anasema yangu peke yangu, huyu naye anasema mume wangu peke yangu.
Ndio naye mume wangu peke yangu. Jamani, naye tumwamini sasa.
Nani peke yake? Huyu mwingine akasema kwamba nakupenda tu, maswali waachie Dizim. Dizim wa Likes ndo amemtajia.
Ambao alifanya interview, alipofanya interview nani? Queen.
Huyu hapa akaja akamwambia kwamba basi nakupenda pia. Kwa sababu kwamba mbona wewe haujitambi sana kama mke mdogo kwa mumeo, na mna zamu za siku ngapi? Akasema mimi sina zamu, nikimisi tu ndo zamu yangu. Nishasahau siku zenyewe, kwamba nishasahau siku zenyewe, ila nikimisi tu ndo inakuaga zamu yangu hiyo.
Muda wowote.
Kwa hana zamu.
Yaani maana yake yani ni muda wowote. Iwe saa 5 usiku nimekumisi, njoo.
Isiaka
Njoo. Anakuja. Kwa hiyo kumbe tunayoyaona sisi nje ni tofauti na ndani.
wenda
Kama mtu anasema kwamba yeye akimisi, kwa kikata mwezi mzima hajamisi, maana yake atakaa kule.
fresh anakaa kwa Queen DARLEEN
Ndio mnamuona kwa Queen DARLEEN kule, lakini akimisi muda wote ndani ya mwezi huo, sharp mara moja, njoo basi, njoo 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 njoo, sitaki maelezo.
ndani ya nyumba.
Ni hatari.
Umeanza kwamba si ulipewa siku 4, siku hizi umepunguziwa au?
Za watu wanafuatilia hadi siku 4, eh?
Yaani za zamu. Acha. Hadi unajua siku sasa jamani.
Jamani kweli.
Jamani, dunia inaenda wapi hii?
Watu wanajua maisha ya watu, ndugu yangu, ni hatari, asikwambie mtu, ni hatari sana.
Dunia inaenda wapi hii jamani?
Ni moto.
Sasa kwamba si ulipewa siku 4, siku hizi umepunguziwa. Akasema kwamba ushachanganya sasa. Zile siku 4 zilikuwa ni dash.
Hakuweka kitu hapo. Akasema sasa ilipokuwa raha za kwamba sasa ilipokuwa raha za zidi kwamba ilipokuwa raha za zidi ikabidi afute, maana mume wangu anapenda yope.
Zaidi. Zazidi. Ni mama ni Mswahili kweli. Huyu mama huyu, nimeshanyosha mikono.
Anasema kwamba ushachanganya zile siku 4 zilikuwa ni dash, labda zilikuwa tu ni za kumdanganyia yule.
Kwamba lazi
Akasema kwamba sasa ilipokuwa raha za zidi ikabidi afute, au anakuja kila siku.
zazidi ikawa ni kwa mwezi siku 29.
Kwa sasa kwamba eti ni kweli unavaa kigodoro?
Hatari sana.
Dada ana wivu yule. Akasema kwamba navaga mwenzangu, maana vimetengenezwa ili tuvae. Anayetaka luksa havizuiliwi, kwamba haviuzwi kwa siri, vinaning'inizwa hadi raha. Kuvaa ni raha yako tu popote.
Kweli. Vimetengenezwa vibaliwe. Kwa ndo maana naye anavaa.
Sasa kwamba na kwa nini utoki na wewe kutwa kutoka na Queen? Ana maana gani huyu? Kwamba na kwa nini hatoki na wewe kutwa kutoka na Queen?
Utoki na wewe.
Akasema kwamba sinaga nguo ndugu yangu, nikivaa zile za mwanzo watu wa Insta mtasema nimerudia, sijapendeza, nimeona nitulize kitenes, nikipata nguo mpya nitatoka naye. Anaona anasema kwamba sea miwalo, sea mivalo, wewe leo siko wapi?
Sea mivalo.
Yani unaona vaa vizuri mpenzi wangu upendeze, lozi uonyeshike, mabusu moto moto, mimi na wewe mpaka kucha.
Sea wangu mama Upendeze. Dongo lio. Moto. Kwa maana yake ndo wewe huyu mdada huyu. Huyu mdada nimeamini ni Mswahili.
Yeah.
Queen hafiki.
Anasema sina nguo, ila nikipata nguo.
Nitatoka naye.
Dada Mswahili.
Mswahili sana. Nilikuwa na kadada nikastaarabu anakaonea. Kadada akamwona wanakafanyia hivi.
Kumbe kuna jichanganya.
Kumbe dada huyu alikuwa ni wa moto sana. Dada alikuwa na mbinu zake za jeshi. Dada nimemuelewa Sabla. Sabla nimemuelewa sana.
Nimeelewa ile hapa fupi, anasema kwamba mke mwenzio anasema hivi, anampaka video za maasi unayofanya, ukimtibua tu atatoa. Akasema mimi nitafurahi tu, maana nitakuwa nimeperform kuliko video zote mlizowahi kuona kwenye mitandao. Kiufupi nimewakilisha vizuri taifa zima. Kwa mwanamke
Kwa wale wote ambao zionaga zile connection zote ambazo zishawahi kuziona, kwake itakuwa ni moto.
Atakuwa ameperform vizuri.
Atakuwa ameperform zaidi. Mdada huyu Mswahili sana huyu. Afu unajua Sabla hata inabidi niangalie picha yake mara mbili mbili, alikuwa ni yeye kweli au mtu mwingine? Lakini ni yeye, alikuwa watu walikuwa wanauliza maswali na yeye anajitahidi kujibu na akawajibu kweli. Katoa majibu. Kwa wote ambao wamelizika walikuwa wanauliza maswali kutoka kwa Sabla kaweza kuwajibu, na waliosema kwamba eti kaachana, hajaachana na mume wake.
Yeah.
Na kwambia ni afe azikwe, afe amzike, azikwe au Isiaka afe azikwe na Sabla. Kwa hawataachana, sio leo wala sio kesho.
Na wakiachana mtatoa taarifa.
Wako mtapewa taarifa. Na akipata mimba atapata taarifa.
Atawapa taarifa.
Kwa hiyo kwa sasa hivi si mjamzito. Kwa hiyo mkae kwa kutulia kabisa.
Da. E bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Ciao.